Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Naam, ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, niko mara nyingine tena katika harakati za Nyarugusu. Katika harakati za Nyarugusu tumebahatika kukutana na msanii maarufu sana kambini Nyarugusu, msanii anayefanya vizuri sana kwenye game ya Bongo Flava. Leo tutapata kusikia moja mbili tatu kutoka kwake kuhusiana na kazi yake ya Bongo au kazi yake ya mziki wa Bongo Flava. P-Boy Striker ni aje?
Fresh bro.
Mambo anasemaje?
Namshukuru Mungu.
P-Boy Striker.
Yo.
Tunataka tujue kwanza historia yako fupi kuhusiana na masuala ya mziki, ulianza lini na mpaka sasa ulipofika hapa.
Bro, mziki nilianza kitambo sana. Mwaka 2014 ndo nikawa nimejikita fresh kwenye game ya mziki wa Bongo Flava. Ila nilianza sana kuimba gospel, baadaye nikatoka kanisani nikaanza mziki wa bongo, lakini ilikuwa 2014.
Kuna mtu alikushawishi kuimba Bongo Flava au?
Amna, nilijisikia mwenyewe tu nifanye huo mziki kwa maana kwanza yawezekana nikawa nimeshawishika kwa kusikiza ngoma za Chris Brown, na kama ndo mtu ambaye alikuwa anamfuatilia sana kwenye game ya mziki wa kidunia.
Asante sana. Kipindi hujaitwa P-Boy Striker ulikuwa unatambulika kwa jina gani?
Jina la baba na mama naitwa Emmanuel bana.
Emmanuel. Sasa kwa nini ulijiita P-Boy Striker au Perfect Boy?
Ya jina langu P-Boy Striker, yani P ni kifupi cha perfect.
Yeah.
Perfect boy ndo nikawa nimefupisha P-Boy Striker. Nimeongeza striker miaka miwili ya nyuma kwa maana niliona nafanya kazi sana ushambuliaji. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuimba unashambulia sana.
Nashambulia ndio.
Okay. Hivi ni wimbo gani ambao ulikutoa mpaka watu wakajua tu kwamba kuna msanii P-Boy Striker?
Yaani nilivyoingia kwenye game ya mziki, ngoma ambayo nilitambulisha sasa ilikuwa ngoma ya Shemeji.
Shemeji. Shemeji ulifanya mwenyewe au na mtu mwingine?
Shemeji ilikuwa ni featuring ya Polite, yani ni ngoma ambayo nilishirikisha Dogo Polite, tukafanya naye, alafu ngoma ikatrend, ilifanya vizuri.
Ni kitu gani kilisababisha mpaka ukafanya wimbo huu wa Shemeji?
Ya unajua bana, kwenye dunia hii kunapitika vitu vingi. So nilisikia baadhi ya storia nyingi kuhusu wanawake, alafu watu na mashemeji zao, nikaona hapa nikichanganya naleta kitu chenye maana. Alafu nikaa nimemuita Dogo Polite, tukakaa pamoja tukatoa ngoma hiyo tukafanya.
Kaka, shemeji yangu, nakuomba sana, mpende dada yangu, tunza sana hiyo damu yangu, nisije nikakosa zile mali zangu. Oh, kaka.
Nafikiri unafanya vizuri sana kwenye game ya mziki hapa kempu.
Ndio.
Na nafikiri miezi iliyopita ulitoa wimbo wa Ya Kutanda. Sijui unaitwa Ya Kutanda au Nja Kutanda?
Ingia kutanda.
Nja Kutanda.
Yeah.
Maana vijana wanabishana sana mtaani, wamoja wanasema Nja Kutanda, wengine wanasema Ya Kutanda, kumbe ni Nja Kutanda. Na hivi last week iliyopita kuna ngoma nyingine tuliona uliachia YouTube, Everything.
Yeah.
Watu wameipokeaje ngoma hiyo?
Ngoma ipokelewa vizuri japokuwa viewers hazipandi kama ninavyofikiria, lakini naona bado na trend inazidi kupenya. Ila na imani next week hapa itakuwa kwenye viewers nzuri.
Kweli.
Yeah.
Hivi kuna ngoma yako ambayo ishafanya vizuri kuzidi Shemeji au?
Ya zipo.
Kama ngoma gani?
Niambie
Niambie ulifanya na nani?
Mr. Gav.
Mr. Gave toka DRC au?
Ndiyo Uvira, ila makao yake sasa ni Bujumbura ndo anakoishi.
Okay. Hivi Perfect Boy ni nani?
Perfect Boy ni msanii wa Bongo Flava, anafanya vizuri, chipukizi bora na nitazidi kuumiza.
Poa poa.
Yeah.
P-Boy Striker.
Ndio.
Nina tunzo mbili. Nataka uwape wasanii hapa kambini Nyarugusu. Tunzo ya kwanza unaweza ukampa nani?
Tuzo ya kwanza mimi najipa mwenyewe.
Ya pili?
Nampa Diki.
Eh bana, anasema tunzo ya pili anampa Diki. Vizuri sana.
Yeah.
Ushawahi fanya collab na wasanii gani hapa? Wasanii wangapi hapa camp?
Bro, collab ni nyingi.
Ndio.
Nikisema nije kwenye mambo ya kutaja msanii fulani fulani itachukua muda, kwa maana hata wengine nafikiri nimeshaanza kupoteza. Ila nimefanya collab na wasanii wengi wa hapa camp.
Taja watatu.
Diki, Stone Wizi, kuna nani Uplight huyo dogo.
Kati ya hizo collab tatu ni ngoma ipi ambayo uliipenda sana ulioifanya na hao wasanii?
Kuchi kuchi.
Kuchikuchi.
Ulifanya na nani?
Stone Wizi.
Kwa nini ulipendelea kufanya Kuchikuchi na Stone Wizi?
Ya kuchikuchi, unajua jamaa beat uwe na inakwambia mlete msanii fulani.
Ndio.
Aidha uandishi wa ngoma yako unakwambia mlete msanii fulani. So nilikaa nikaangalia nilivyoandika ngoma na vinavyopiga beat, nikasema hapa nikimuita jamaa atakaa. Alafu beat yenyewe iliruhusu mchukue Wizi. Nikamchukua nani Stone Wizi akaja akaniharibia ile sehemu.
Asante sana. P-Boy Striker.
Yo.
Nafikiri unafanya vizuri sana kwenye game yako ya mziki.
Asante.
Ni changamoto gani unazokumbana nazo kwenye mziki?
Changamoto ni nyingi bro.
Kama zipi?
Changamoto ni nyingi. Unajua kuna msanii kwanza huwa hapendi kuboeka. Unaona unaweza ukawa kwenye pita pita zako unakutana na madogo akitaa, tundo fulani huyo mbona yuko poa, tunamchukulia poa.
Ndio.
Alafu unajikuta kama kibaridi baridi hivi. Yaani hata mwendo unakuta umegeuza mwendo yani. Yote ni changamoto bro, lakini ni nyingi kiufupi. Changamoto ni nyingi tunazokutana nazo, lakini tunamshukuru Mungu tu, si bado tunapiga kazi.
Poa. Hivi umealikwa kwenye sehemu, tuseme kwamba kwenye sherehe mfano ya harusi, kabla hujafika pale wana play baadhi ya miziki. We, ile unafika tu wana play mziki wako, watu hawajakuona. Mara wanasema toa, ajui huyo. Wewe kama unaweza ukajisikiaje kuhusiana na hilo?
Wanachukulia poa, unajua duniani sio kila mtu anayependa mwingine. Nachukulia poa. Wakikataa wao kuna wengine watakubali, kwa maana wanapokataa watu sasa kuna ambao wanakubali ngoma ipigwe, kuna kama ushindani fulani. Kwa sio kila mtu atakupenda kwenye kazi ambayo unaifanya. Mambo kama hayo.
Asante sana P-Boy Striker. Okay, P-Boy Striker.
Yo mwanangu.
Nafikiri watu walikujua sana ukiwepo kwenye record label ya New Light Band. Siku zilivyoenda, mwisho wa siku tena watu walikuwa hawakusikii kwenye New Light Band. Hivi ni kitu gani kilichosababisha mpaka ukawa umetoka kwenye New Light Band?
Bro, mimi naona tungekaushia hayo maneno kwa maana story ni ndefu sana. Nikianza kutoa story moja mbili tatu itachukua muda wa masaa 10. Alafu tunachoka.
Unaweza ukatuambia hata tu kwa kifupi tu ili tukuelewe.
Kwa kifupi, New Light ni kundi ambayo na mind sana mpaka muda huu bado naipenda, lakini kuna kitu kilosababisha mpaka niwe out kidogo na kundi. Na chanzo ni baada ya mimi kwenda Bujumbura na kurudi, ukatoka chokochoko fulani.
Wewe na Apolite Thomas, vipi bado mnaongea au inakuwaje?
Yo.
Maana mlifanya kolabo nyingi sana. Wewe naye mpaka sasa inakuwaje?
Dogo naongea naye Instagram tuna chat hadi WhatsApp, Facebook. Ina maana tunaongea, tuna share idea kuhusu kazi. Namshauri, ananishauri hiki hapa, namshauri, ananishauri mambo kama
Alivyofanya ngoma yake na Kayumba,
hayo.
ngoma Nipende. Wewe ngoma hiyo uliisikiaje na ukaichukuliaje?
Dogo amekaa na ngoma ipo fresh.
Ipo fresh. Ngoma hiyo kwenye simu yako ipo?
Ipo kwenye simu yangu na video.
Kwa nini hujawahi kufanya ngoma na nani? Na Dorei?
Ya mwanao, kama nilivyoongea awali, unajua uandishi wa mtu ndo unaruhusu mchukue mtu fulani akae hapa. Kama ni collab nishazifanya, lakini sijaona ngoma ambayo inamruhusu nimchukue Dorei bado.
Kweli?
Ndio.
Okay. Hivi unaweza tena ukarudi kwenye record label ya New Light?
Yeah, naweza nikarudi.
Unajua watu wanatamani sana kuona tena kwenye kundi la New Light Band. Unaweza ukawaambiaje?
Mimi naweza nikarudi kwenye kundi ya New Light ingawa nitahitajika nirudi pale nifanye kazi.
Sure.
Haki ya Mungu.
Hata sasa hivi unaenda. Hivi unatamani kufanya collab na msanii gani hapa Tanzania?
Mimi Vanny Boy namtamani sana.
Kwa nini Vanny Boy?
Au uimbaji wake unanigusaga tu, afu ndo mtu waga nafuatilia sana kwenye wasanii wa WCB.
Tofauti na Rayvanny unaweza ukafanya na nani mwingine?
Rich Mavoko.
Kwa nini Mavoko naye?
Ndo hata maana wa mind mimi.
Kweli.
Ndio.
Tumesikia tu kwamba Apolite anataka kufanya ngoma na Beka Flavour na Lina. Kwako wewe ulipokeaje habari hiyo au ulichukuliaje?
Ni fresh, do kutusua ndo mimi na mimi nauza jina kwa maana Tumetoka sehemu moja na akitusua yeye ana nguvu na ana kitu ambacho anaweza kikamshauri ndani ya moyo wake, mchukue fulani, labda kikamtacha akanichukua mimi. Sijui kama Kayumba au niombe Kayumba zidi kunani kwenda mbele kwenye game. Yani sijui siku kama anaweza akanichukua kwa maana tufahamiani. Ila waga anatokea, ila mimi namuombea sana dogo Polite kwa maana ndo mtu ambaye anafahamiana naye, azidi kutusua, na kama collab hizo kweli zipo, basi inshallah Mungu amsaidie.
P-Boy Striker.
Yo.
Hivi kwenye simu yako,
Ndio.
simu yako imejaa, ikiwa imejaa na unataka uweke mziki kwenye simu yako. Kuna miziki miwili kwenye simu yako ambayo imejaza simu. Kuna mziki wa Dickson na Ariston Niga. Kati ya hiyo miziki miwili ni mziki upi ambao unaweza ukauvuta ili uingize mziki mwingine?
Siwezi nikatoa. Siwezi nikafuta mziki wote.
Huo mziki unaoingiza ni wa maana, maana simu imejaa, hiyo miziki miwili imejaza simu. Na inatakiwa ufute mziki mmoja kati ya hiyo miziki miwili, mziki wa Stone Wizi na wa Ariston Niga.
Ndio.
Kati ya hiyo miziki miwili unaweza ukavuta mziki upi?
Kwa majamaa nakubali wanaweza, lakini ninavyojisikia, yani mimi naweza naona siwezi nikatoa ngoma mara 10 nivute mziki wangu.
Kweli. Hivi ni ukisha kwenye simu yako ukikuta miss call, ni miss call ipi ambayo unaweza ukaikuta kwenye simu yako uwezi ukakosa kuipigia?
Ndio. Father na wife.
Father na wife. Una mke? Mzee baba.
Ndio, na mke wawili.
Na watoto wangapi? Kwenye game ya mziki vipi mke wako anaonaje vile unapo kwenye video una watachi wanawake nini na nini? Kuna changamoto gani zinazotokea kuhusiana na upande wa mke wako au?
Mwanangu, hapo ndo kulikuja challenge fulani ya mpaka leo hii mwanamke wangu ipo kwa.
Real.
Kweli.
Asante sana P-Boy Striker. Hivi kwenye simu yako picha ya mwisho kushika screenshot ilikuwa picha ipi?
Nilioipigwa Kigoma, picha ambayo nimeshikwa Kigoma.
Ulipiga screenshot, uliona mtandaoni au wapi?
Mtandaoni Instagram.
Instagram. Nani alikuwa ameiposti?
Job.
Safi sana. Kwenye Facebook au kwenye mitandao ya kijamii, ni vitu gani ambavyo uwaga upendi kuviona kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi sipendi kwanza ni posti, yani mtu aposti kitu chake alafu comment hizo za matusi. Huwa sipendi.
Kweli. Hivi message gani wakikutumia uzijibu?
Za kizushi zile.
Kama zipi?
Kuna message za brother, vipi? Mbona Polite ametoa na Kayumba, wewe vipi? Nachukulia poa. Kwa maana nataka sikie nitakachosema afu baadaye alonge na dogo Pibo kakwambia mambo kama haya. Afu nikiona SMS kama hizo mie huwa nakaushia mapema.
Unakaa. Ni watu gani ambao upendi kutembea nao au kuikaa nao, kukaa tu na mnapiga story moja mbili tatu?
Ni watu ambao nisaidie chochote.
Watu hawakusaidii chochote. Unapenda watu wanakusaidia nini au watu ambao hawatoi mchango gani? Yaani kile ambacho hawakusaidii ni kipi?
Yaani watu naotaka kukaa nao, yani watu ambao tuna share idea, yani wao wananishauri kuhusu game yangu, mambo kama hayo.
Asante sana. Hivi unatuandalia kitu gani?
Nitakutunza, ni ngoma iko mezani. Nafikiri next week tunaweza tukaipandisha YouTube.
Nitakutunza. Unaweza ukatupa ladha kidogo ya wimbo huo au vipi?
Yawezekana.
Basi kama sekunde 20 tu ya wimbo huo.
Ulivyo mzuri we flower wa mama, haki ya Mungu nitakutunza. Mtoto sura nzuri kama mdori, sikuachi nitakulinda. Tungatane karuba, oh baby nitakutunza. Kishiriki ngali kitoto kishiriki.
Asante sana P-Boy Striker.
Yo.
Ngoma hiyo unafikiri watu wataipokeaje?
Ngoma ni mbaya sana, itaumiza.
Taumiza. Una imani itafanya vizuri kama ilivyofanya nani ngoma ya Ingia Kutanda au?
Lazima itapita nje ya kutanda.
Kweli. Kwa nini ulifanya ngoma hiyo?
Ngoma ilikuja kwenye, niseme kwenye mahusiano mimi na sister fulani.
Ndio alinipa idea mimi kutengeneza kitu kama hichi hapa.
Kweli.
Yeah.
P-Boy Striker.
Yep.
Hivi ni wasichana wa aina gani ambao wewe huwezi ukatembea nao au ambao huwezi ukafanya nao kazi? Wasichana wa aina gani?
Na ujue bro, kwanza mimi sitaki wale wasichana ambao wanaongea sana. Yani tukifanya kitu hapa baada ya masaa mawili kitu ishazagaa mpaka Instagram washaposti vingine, au sitaki kushare nao mambo yangu.
Unaweza ukatuambia kitu gani ambacho hatukijui kutoka kwa P-Boy Striker?
Ya P-Boy ni mtulivu, alafu anapenda watu sana.
Kweli.
Ndio.
Asante. Ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako au watu wanaokutazama sasa hivi kwenye Tanganyika TV?
Ya naweza nikasema tujumuike kwa kupush channel kwenda mbele, tu subscribe na pia wasikose kusubscribe my channel YouTube ambayo imeenda kwa jina la P-Boy Striker. Watanitafuta Instagram P-Boy Striker, kwenye Facebook P-Boy Striker, lakini tuzidi kujumuika kwenye Tanganyika TV kuzidi kupanda nani kupata vipindi vingi vinavyokuja mbele.
Asante sana ndugu mtazamaji, tulikuwa na P-Boy Striker. Nafikiri tumefika ukingoni wa kipindi hichi cha harakati za Nyarugusu.
Tanganyika TV kwa pamoja tukupashe.